Naitwa Padre Innocent Bahati wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini. Kwa sasa ni mwanafunzi katika chuo cha Nelson Mandela. Ni mwandishi wa vitabu vya malezi na moja ya vitabu ambavyo nimeandika hivi karibuni ni Malezi katika Maisha ya Utawa, lakini pia Malezi katika Familia, Utukufu wa Ndoa na Familia. Na leo hii nimeongea juu ya nafasi ya mwanaume katika kumlea mtoto wa kiume ambaye yuko hatarini. Kitabu hicho kinakazia maarifa juu ya hitaji la wanaume kupatikana kwa ajili ya malezi ya mtoto wa kiume ambaye anashambuliwa na matatizo mengi sasa hivi ikiwamo tatizo la ushoga. Kwenye kitabu hicho nimeeleza nafasi nane za mwanaume au heshima ya mwanaume inapatikana kutokana na kutambua wajibu wake. Nimeeleza pia kuhusu mchakato muhimu sana unaohitajika katika kumwandaa mtoto wa kiume ili aweze kuwa mume, aweze kuwa baba na aweze kuwa kiongozi wa familia. Vinginevyo tunajua ya kwamba leo hii tatizo la LGBTQ au tatizo la ushoga linatokana na yale ambayo yameasisiwa na mataifa ya nje, hususani misaada tunayopata kutoka nje ambayo yana ajenda ya siri kwa ajili ya watoto wetu. Leo hii pia tunashuhudia katika jamii tatizo hili la baadhi ya wanasiasa wanatumia vijana vibaya kwa maana ya kuwaita hata wadudu wasioumiza, lakini pia tunaona tatizo la uchawa. Haya yote ni mambo ambayo yanazidi kudhalilisha nafasi ya mwanaume katika jamii. Hivyo basi, ukiweza kujipatia kitabu hicho, hasa Vumbua Thamani ya Maisha au Lulu ya Maisha katika Ukimya, ndani yake utaona Ishi Kusudio la Mungu, na sura ya 11 hasa ndio nimekazia kitabu hicho. Kwangu kwa watoto wanaomaliza shule ni kwamba wanahitaji kujitambua, na ndiyo maana ninawaalika wazazi wachukue nafasi kukaa na watoto wao kuwasaidia katika kuchagua aina ya shule, aina ya marafiki na mazingira ambayo kwayo watakuwa wanaendelea kukua wakati wakiendelea kupevuka na wakiendelea kutafuta elimu, waweze kufanya maamuzi sahihi katika maisha.
Hapa anaitwa Sarejina Njau, mkuu wa shule ya msingi primary. Tumefanya graduation ya nne na waliohitimu ni 83 wakiwemo wavulana 37 na wasichana 46. Basi tunazidi kumshukuru Mungu na tunaomba baraka zake ili basi wanapomaliza hapo waweze kufanikiwa katika maisha yao, na tunazidi kuwapongeza wazazi na kuendelea kuwaomba mwendelee kuwa mabalozi wazuri katika kutangaza shule yetu ing'are na iendelee kunufaika zaidi, hasa kutoa elimu bora na malezi bora kwa watoto na jamii inayowazunguka. Amina. Napenda niwakaribisha wazazi wote, watoto wetu walifaulu vizuri wote kwa kiwango cha ufaulu wa A kwa darasa la saba pamoja na darasa la nne. Kwa hiyo karibuni sana, tuwe pamoja.
Brian Joseph Emmanuel Makaidi. Mimi kwa muhitimu wa darasa la saba nina matumaini kuwa mhandisi wa nchi yetu. Kwa vijana wote huko ambao wamehitimu nami, naomba kwa hii muda mfupi ambao tunaenda nyumbani, msicheze, acha kujiunga na vikundi vibaya, madawa kulevya na vitu vyote ambavyo vinaweza kuathiri maendeleo yako ya kijamii na maisha. Nilikuwa nataka sana nimshukuru babangu kwa kuniletea hii chance ya kumaliza ya saba vizuri na watu wote ambao wamenisaidia, walimu wangu na kila mtu. Asante.